Kuna wazazi hawakusoma kabisa, kwa uchungu aliokuwa nao anaona msomeshe mtoto wake naye awe na elimu. Mtoto wake mwenyewe naye hajitambui, anakula hela ada, anakula hela elimu, anakula hela nini, halafu ana mambo mbalimbali ambayo anayatumbukiza ampe shida mzazi, kusingizia kwa shule haifai, mambo gani, vurugu. Kwa hiyo pesa zinatafutwa kwa shida, hasa kipindi kama hiki wazazi wanapata shida sana. Kwa hiyo ujue mwanafunzi unaendelea kwamba wazazi wako wanapata shida au walezi wako wanapata shida au wale wanaosomeshwa kwa michango ya misikitini, kwa michango ya wadhamini, au wadhamini nao wanapata shida, wanakusomesha wewe. Je, baadaye kumaliza una mpango gani wewe kuitumia elimu yako kwenye kuendeleza jamii ya Kiislamu? Kwa hiyo mimi si msemaji, isipokuwa nimemwahidi tu profesa kwamba risala zake zote nitazikusanya pamoja nimpelekee, akisema niletee risala zangu. Na risala tumeziona kwa nyingi zinafanana katika mafanikio na changamoto. Mojawapo ilikuwa pia ni ya maji, lakini pia kwa sababu kuna katibu hapa kwa mbunge pia alichukue, sio barabara tu, achukue pia jambo la maji. Maanake nazungumza kama nani, Profesa Hassan, former CAG, kwamba hili jambo la maji vile vile ni jambo la serikali ambalo serikali inaweza kurekebisha miundombinu inahitajika. Kwa hiyo lichukue upelekee mhusika ili hii Kilinjiko ipate maji kama ambavyo mahitajio yalivyo. Ukifanya hivi itakuwa umechangia mchango mkubwa sana katika kufanikisha hichi kituo chetu. Mwisho kabisa, kulikuwa na wanafunzi hapa wanasoma anashidi katika lugha ya Kiarabu. Alhamdulillah, wale vijana wanajua kile Kiarabu, wamejiandaa vizuri, hongereni sana. Sababu walikuwa wanasikiliza kwa makini, hatua kwa hatua na herufi kwa herufi katika kile Kiarabu chao. Lakini kuna wengine pia wamezungumza, lakini kawa wanasema turun tuturu, turunturu turunturu. Nikaambia ni kibwagizo. Hakika kile kibwagizo wake kimenogesha kile kibwagizo. Lakini nataka kuambia wale wote ambao wameshiriki katika kutunga hizi anashidi na kucheza na kufanyaje, wawe na malengo tu ya kufikisha ujumbe wa Kiislamu kwa ile jamii yao, wasiwe na malengo kwamba waje wawe wasanii baadaye. Utapata mtu akwambia, mbona wewe uko vizuri sana, sauti yako safi sana, tufungue online TV chetu tuanze. Usiweze ukahadaika huko. Kwa hiyo kila mtu ambaye ana kipaji alichokuwa amekionyesha hapa akitumie katika njia nzuri. Wale waliotunga mashairi wayatunge katika kupromote Uislamu. Wakati wa Mtume kulikuwa na masahaba, kazi yao ni mashairi tu, wanapromote Uislamu kwa kutumia mashairi kama vile Hassan ibn Thabit. Hassan ibn Thabit. Lakini kwenye vita humkuti mbele, unamkuta nyuma. Wengine wanasema baada ya safu wale watu wa nyuma wanafuata kina mama huko nyuma za kina Hasani. Lakini katika mambo ya mazungumzo, maneno.